السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد أهل الأرض والسماوات، وعلى آله وصحبه الهداة الثقات. أما بعد، hakika ni furaha kubwa leo sisi kukusanyika na kumkumbuka mmoja katika mashekhe zetu, walimu zetu, mababu zetu, ambayo kwamba alifanya kazi kubwa katika kuutumikia mujtama. Alhabib Said Hassan Badawi maruf, tumemsikia hapa Said Saleh bin Alhabib Said Ali bin Alqutb Alhabib Muhammad bin Adnan Al-Ahdal akieleza mafungamano na taalluqi iliyokuwa kubwa baina ya hawa wazee wetu na baina ya Al-Imam Al-Habib Muhammad bin Said Al-Bidhi. Sisi tuliona mwisho mwisho yale mafungamano yao makubwa waliokuwa nayo, lakini kitu ambacho kwamba chatuthibitishia ya kuwa walikuwa na mafungamano makubwa katika hafla yetu, hafla zetu za Mamburui, tukitaja riadha mathalan au ziara, tulishuhudia walikuwa wakiongoza ni hawa watu watatu. Ukenda Zawia, alikuwa maarufu mwenye kutoa kalima ni Alhabib Said Ali bin Said Muhammad Adnan Al-Ahdal. Ukija riadha msikitini, alikuwa mwenye kutoa kalima ni Alhabib Said Ahmad bin Said Muhammad Adnan Al-Ahdal. Ukenda maziarani ndani ya Quba, alikuwa hakuna mwenye kuzungumza ila ni Alhabib Said Hassan Badawi. Haya tuliyashuhudia sisi, na namna gani takdiri kubwa walikuwa wako nayo, pamoja na kuwa Sayyid al-Walid alikuwa ni mwanafundi wao. Said Hassan Badawi ni katika jumla ya walimu wa Sayyid al-Walid, wa mzee walomsomesha, na alikuwa akimkadiri sana, akimuheshimu sana. Jina lake alikuwa akimuita al-Ustadh, jina lake alikuwa akimuita al-Ustadh, manake ndiye mwalimu wake. Na tumeshuhudia si mara moja namna gani alivyoakija pale Al-Ghanaul Islamia, na sisi bado twasoma, na alivyokuwa akimshughulikia. Na ukimuona mwenyewe Ustadh Said Hassan, na sisi watoto wadogo, oh, huyu mboni humshughulikia hivi, lakini kumbe aishughulikia ilmu. Pamoja na kuwa ni mjombake, hata katika kasida yake aliyoitunga alipokufa alimuita mjombake na mwalimu wake. Na kweli Al-Ustadh Said Hassan alikuwa ni mwanachuoni bimaana al-kalima, mwanachuoni bimaana al-kalima. Wakati mmoja nakumbuka alikuja, ikawa sisi twasomeshwa hisabu, ima fasulu sabi au ya fasulu al-akhiri. Alipomaliza kusomeshwa hisabu, mzee akaambia, haya ustadhi, wape chochote hao. Basi akatutolea hisabu ya masafati. Katika sisi hakuna aloshika hata mmoja, hakuna haja kusema urongo. Ametutolea hisabu ya masafati, ukienda namna hii, ukifanya namna hili, ukienda hivi, utatumia dakika ngapi, utafanya namna gani. Tulimsikia, alikuwa tukitamani amalize kuzungumza, kwa ajili ni juu yetu, hatumfahamu. Kisha mzee akatuambia, huyu ndio Ustadh Said Hassan Badawi, alokuwa nayo ni mingi kuliko hayo muloyasikia. Al-Ustadh Said Hassan Badawi, ukitaka kumjua, soma fikra yake aloijenga katika kusomesha watu. Soma fikra yake aloijenga katika ilmu. Sayyid al-Walid alipokufa alimwandikia kasida mrefu, na yeye amjua sana kwa ajili ndo ameishi naye, amekaa naye, ni mwalimu wake, na fikra nyingi ambazo kwamba alikuwa akizitukua hasa katika nahji ambayo kwamba yajulikana Nahjul Ghannai Islamia. Ukisoma kwenye kile kitabu utaona fikra nyingi ametukua kwa Al-Ustadh Said Hassan Badawi, utaona amechukua kwa Said Hassan Badawi kwa ajili ile mafungamano alikuwa nayo ni makubwa sana. Lakini kina Said Saleh, Said Muhammad, hawa ndo wamjua zaidi kwa ajili ndo watu wa nyumbani. Ule alioko nyumbani ndio anajua zaidi wale walioko ndani ya nyumba, na sisi tutataka kufaidika zaidi kutoka kwao. Lakini nitaeleza kwa ufupi tu namna Sayyid al-Walid alivyomueleza Said Hasani katika kasida yake kwa baadhi ya abiati tu, ni tafsiri ni kaya. Asema inna hadha alfaqida kana sirajan kaabihi idha stafada afada, hakika huyu tulomkosa alikuwa ni taa, kaabihi, kama babake. Babake nani? Al-Qutb Said Ahmad Badawi. Kaabihi, kama babake. Babake alikuwa nani? Al-Qutb Said Muhammad bin Adnan Al-Ahdal. Hawa ni wazee wake wawili walompa na yeye akapokea akatukua kisawasawa. Idha stafada afada. Said Hassan akipata faida habaki nayo yeye, bali faida kama ile huwasambazia na watu wengine. Leo mpaka leo sote katika talabatul ilmi tunaosoma twafaidika na al-Ustadh Said Hassan Badawi. Alikuwa ni mtu wa ajabu sana. Wala kam fil ulumi wala ibtikaran jaddada nahja idh abana almurada. Katika ilmu alikuwa na mambo ya ibtikar, mambo ya kuzua mapya katika kila elimu. Ukisoma kasida zake utaona kila bahari ametunga, na kuna nyingine ametunga bahari zake na tamu sana. Jana ilitolewa kasida moja katika kumkumbuka, sisi tulimkumbuka jana katika hadhara na kumtaja, tukaitoa kasida yake Azka Tahiyya Uhdi al-Mukhtar Khair al-Bariya. Ukisoma ile kasida utaona huyu tujui ametunga namna gani huyu. Manake alikuwa ina akili na elimu mpaka hajui aifanyie nini, akawa hutunga vitu ndio hoyo. Wala kam fil ulumi wala ibtikara, alifanya mambo ya kimwanzo mwanzo, hakuna mtu alikimtangulia. Jaddada nahja idh abana murada asasa dhikrayati tutla kama qad shajjaa an-nash'a idh arahum sadada. Aliweka mambo ya dhikrayati, kukumbuka watu, na haswa ikifika katika kumkumbuka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ameasisi mambo mingi. Ikifika wakati wa hijra, twasoma hijra aliyoitunga yeye. Ikifika wakati wa mi'raji, twasoma mi'raji aloitunga yeye. Ni mambo ambayo kwamba ameyafanya, pengine katika kwetu hakuna mtu alomtangulia kuyafanya yale. Ikifika kwenye ziara ya Said Muhammad bin Adnan al-Ahdal, amemtungia maulidi, usoma maulidi yake na mengi ambayo kwamba ameyatunga. Kwa hivyo dhikrayati alizifanyia tajdid na aliziasis. Wa huwa fi tibi kana fardan nitwasiyan hakiman waliljuruhi dhamada. Ama katika utabibu usimuulize, katika utabibu usimuulize. Alikuwa ni tabibu hali ya mwisho, na ndiyo mtu alounda hizi dawa nyingi tunaoziona, ilikuwa ni fikra yake. Hizi dawa nyingi unazoziona zinazoitwa Sijui mundhidi, sijui nini, matabibu wazijua ha? Mudmili, Ustadh Yakubu tabibu huyo hapa azijua hizi zote, ameziunda yeye. Dawa hii ukichanganya na hii, na dawa zake ajabu zinaokabuli, ukizitumia utaona manufaa. Kwa hiyo katika tibi yeye alikuwa ni mwanachuoni wa hodari sana, tabibu, na ukienda nyumbani kwake utajua kwa huyo alikuwa ni tabibu kweli, lakini ukimuona umeona ni mtu wa kawaida. La yubali dunya algharura, haijali dunia hii yenye kughuri, aliko hana haja ya dunia kabisa, hakuitaka dunia, walam yalwi ilaiha wama ahabba suada. Dunia algharur hana haja nayo, walam yalwi ilaiha, wala hakuizungukia kuitaka dunia wala kuikimbilia dunia. Wama ahabba suada, anake hata dunia hakuipenda. Ukenda nyumbani kwake na ukimuona mwenyewe anavyotembea, ni bahari yatembea, lakini watu hata hawamjui ni mtu gani. Na hii ndo katika alama ya ikhlasi ya mtu. Na huyu amweleza nani? Shekhe lake. Anhanakatuhu alkhutubu, misiba ilimpata, alipatikana na matatizo, lakini alikuwa akizidi kung'ara, alikuwa akizidi kupanda, alikuwa akizidi kutoa mwangaza, wala hakurudi nyuma. Yataghaba wa huwa alfatinu yudari wa huwa yadri hasha lahu an yusada. Katika kumweleza sema yataghaba wa huwa alfatinu, alikuwa yataghaba, ukimuona utaona kama yataghaba. Laysa alghabiyu bisayidin fi qaumihi lakina sayyida qaumihi almutaghabi. Ule shairi akamwambia ghabii si sayyid, hawezi kutawali mtu pite bahalulu dehenge, mwajua watu hao, hoyo si sayyidun fi qaumihi, si bwana, hawezi kutawali. Lakini mtu ambao kwamba aweza kutawali ni yule ambao kwamba almutaghabi, mwenye kuipisisha. So yuwafahamu kila kitu, lakini akikuacha amekuacha tu. Na nyi wanafunzi, usione mwalimu umefanya jambo hakuniona, huwa amekuona, lakini sangine lazima afanye taghabi tu, wewe uone kama hakukuona. Sasa yeye yataghaba wa huwa alfatinu yudari wa huwa yadri, alikuwa jua kunendana na watu, mudaratu nasi, kunendana na watu. Hakuna tabia kubwa kama mtu kujua kwenda na watu, na yeye alikuwa enalo hilo. Wa huwa yadri hasha lahu an yusada. Ukiona kwa utampata Said Hassan Badawi umvue, huwezi kumvua shekhe, akili yake ni kubwa kuliko unavyomfikiria wewe. Ukiona tu umenini, ni yeye, ni hayo tu, yataghaba yudari, lakini sio kwa umempata. Al-Ustadh Said Hassan alifanya kazi kubwa katika mujtamai wetu, na ni haki akumbukwe kila pahali, sio akumbukwe Mambrui na Gede na Lamu na wapi, bali kila pahali wanafunzi wenao mkono wa ihsani kutoka kwa Al-Ustadh Said Hassan Badawi. Ama ilmu yake izungumzie wala haraj. Tumehudhuria ziarata alikuwa akihudhuria yeye za Mambrui, tunazitamani ziara zile, tunatamani hizi zifaya ambazo kwamba sasa ziko zilikuweko wakati kama ule. Alikuwa akizungumza ziara kila mwaka, amzungumza Sharif Saidi kwa upande mwingine kila mwaka. Khutba yake ni fupi tu, lakini ile khutba imepakata mambo mingi, imepakata faida nyingi, imepakata mafundisho mingi, ndio akawa apendekezwa na amewekwa ili yeye azungumze kwa ajili idha stafada afada. Na ina kasida kadha kadha ambazo kwamba alimtungia Sharif Saidi, Na katika ikhlasi yake ena ukasida kadha kadha alomtungia mwanafunzi wake. Na katika alama ya ikhlasi ni hiyo, wewe ni shekhe na ukamtungia mwanafunzi wake. Mwisho ni kasida ya mwisho hizi alizozitunga kabla ya kufa, taarradha li fatatun fi tariqi. Ukisoma ni kasida ya ajabu, kwanza ule utamu wake wa maneno utafikiri wewe haikutungwa Kenya, utafikiri haikutungwa Kenya, lakini ameitunga na hapa yaonesha elimu yake. Mwenyezi Mungu atupe baraka ya ustadhi kama huyo, kama alivyomfungulia yeye na sisi atufungulie. Nyumbani kwake ukienda alikuwa ni maktaba, waulize kina Said Saleh, Said Muhammad, ukiingia paka vitandani alikuwa ni vitabu. Akitaka kulala kwanza paka aondoshe vitabu ndio alale. Na ukienda kikusomesha, hukusomesha akakupa faida. Leo tumshukuru ndugu yetu, rafiki yetu, sahibu yetu Said Muhammad na Said Saleh ambao kwamba wameweka, na wengine ambao kwamba Lamu nasikia yaendelea pia kuweka kitu kama hiki. Na hili pia mzee alilishiria katika mwisho wa kasida yake akasema nini? Anjababnaini salihaini wa bintan darajat wal ahfada zammul qiyada. Imeshiriwa tangu wakati huo. Alizaa watoto wawili watukufu na binti ambayo kwamba ametangulia, na wajukuu ndio wameshika qiyada. Na ndio hiyo ni bishara ambayo kwamba itaendelea ilmu yake. Mwenyezi Mungu atupe baraka zake, Mwenyezi Mungu atupe nafahati zake, Mwenyezi Mungu na sisi atupe moyo wa kusoma kama walivyosoma wao. Wao mpaka akhirul umri. Said Hassan tukimuona mpaka akhirul umri akizunguka na vitabu, akizunguka na vitabu mpaka akhirul umri wake, pamoja na wanachuoni wote akizunguka na vitabu. Sisi sasa simu wapi tena? Si moja, ukiwa na moja huwa bado uko nyuma, kambili, tatu, nne, kutembea tena na kitabu, hayo ni mambo yamepitiwa na wakati. Lakini wao mpaka akhirul umri wao walikuwa na kitabu na kusoma. Na sisi kuwaiga watu kama hawa ni kwa na sisi tupende kusoma. Kusoma ndio lenye kumbakisha mtu peke yake. Ilmu ndio yenye kukubakisha. Ukitokuwa na ilmu wewe hutobakia. Mimi nimefuata amri. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.